Jitihada kwenye kusoma, msishughulike na jambo lingine lolote zaidi ya kusoma. Mkirudi nyumbani muambie wazazi na walezi wenu, na hapa nimefurahi kuna wazazi na walezi ambao wamekuja kuandikisha watoto. Muambie hivi, mkuu wa wilaya kasema tunapokuwa shuleni tuna haki ya kupata nini na haki ya kula. Mkiwa nyumbani si huwa mnakula? Ndio. Mnakunywa chai asubuhi au uji, mchana mnakula na usiku mnakula, si ndio eh? Ndio. Kwa hiyo muambie mkuu wa wilaya akasema tunapokuwa shuleni tuna haki ya kula. Mzazi mlezi ambaye hatatimiza hilo jukumu, huyo naye tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria kwa kufanya ukatili kwa mtoto. Kwa hiyo muwafikishie hiyo salamu. Hapa kazi yenu nini? Kusoma. Hapa shuleni kazi yenu nini? Kusoma. Mnatakiwa msome kwa bidii. Mkifika darasa la nne, ule mtihani wa darasa la nne wote mfaulu. Mkifika darasa la saba, mtihani wa darasa la saba wote mfaulu. Kuna atakaye feli hapa? Hapana. Na mazingira mazuri hivi. Si wote mnaniahidi kufaulu darasa la saba, mnaniahidi nini? Kufaulu. Msome kwa sababu wazazi na walezi wenu wanawahangaikia usiku na mchana. Mpate uniformu, mpate mabegi, mpate viatu, mpate soksi, mpate kila kitu ili muweze kuja wapi? Shuleni. Hamna kazi nyingine zaidi ya kusoma. Msome, na wakati mnasoma jukumu lenu lingine ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini lingine, mtii maelekezo ya walimu wenu, mtii maelekezo ya wazazi wenu pamoja na walezi wenu wanaowalea huko nyumbani. Mheshimu mkubwa na mdogo, ndio utafanikiwa, sawa?
Ndio.
Hata mimi nilikuwa darasa la kwanza, nilianza lile darasa la awali, nikamaliza la saba. Kuona nyinyi mnavyojiona hapo, msizani mtaishia hapo.
Samia oye! Kwa majina naitwa Peace Maximilian John Maswago. Nimesimama hapa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri, madarasa mazuri, madawati mengi na tunasoma kwa ubora. Asante, asante Samia. Na mimi naahidi kusoma vizuri na kufaulu vizuri.
Mkuu wa wilaya, nikuahidi sisi kama wazazi kwa maagizo yako tutalazimika tutekeleze agizo lako. Ndugu zangu, habari ya chakula ni muhimu sana. Tuangalie watoto ambao tumewaleta hapa ni wadogo wadogo sana. Mifumo za sasa wanafunzi watakiwa kurudi nyumbani saa 6, wanatoka saa 9, saa 10. Kwa hiyo habari ya chakula ni jambo la muhimu, kwa sababu hatuli sisi, wanakula watoto wetu. Kwa hiyo hebu tuiunge mkono serikali kwa kazi kubwa ambazo wameifanya. Sisi kazi yetu ni ndogo sana. Ni daftari tumewapa watoto, mavazi tumewapa watoto na viatu kama alivyokuwa amesema Mheshimiwa DC hapa. Amepongeza watoto wana mabegi, wana kila kitu. Kwa kinachotakiwa sasa ni habari nyingine ya ziada kama chakula. Ni muhimu sana. Mazingira ya sasa ni tabu, na tukitaka watoto wetu waweze kufaulu vizuri, wawe wasikivu darasani, chakula kiwepo. Ndugu zangu, hakuna namna, ndio mfumo wa sasa. Sisi tumesoma miaka ya nyuma, tulikuwa tunatoka shuleni saa 6 tunakwenda kula chakula nyumbani, saa 8 tunarudi. Ule ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa umeshapitwa na wakati. Sasa tuko kisasa, watoto wetu hawa tukitaka wakati mwingine tuwakinge hata na maradhi na mambo mengine, chakula shuleni.